Bongo, nyumbani kwanza.
Ijumaa Kuu ni siku ya Ijumaa kabla Pasaka, ambapo Wakristo wengi duniani kote wanaadhimisha kifo cha Yesu Kristo akiwa msalabani. Bwana Yesu alisulubiwa siku kabla ya Sabato, yaani Ijumaa, na mahala pa kumsulubisha palikuwa kilima cha Golgota kilichokuwepo wakati ule nje ya kuta za mji wa Yerusalemu. Ijumaa Kuu ni sehemu ya Juma Kuu linaloanza kwa adhimisho ya Yesu Kristo kuingia mji huo akishangiliwa kama mfalme wa Wayahudi, yaani Masia au Kristo. Adhimisho hilo linafanywa mwanzoni mwa wiki, yaani Jumapili ya Matawi. Ijumaa Kuu pia ni sehemu ya siku tatu kuu za Pasaka zinazoadhimisha mateso na kifo chake akiwa msalabani siku ya Ijumaa, kulala kaburini siku ya Jumamosi na hatimaye kufufuka kwa utukufu wake siku ya Jumapili. Kwa ufupi, Yesu aliteswa, kuzikwa na kufufuka.
Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nipapaseni muhakikishe, maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mimi mnionavyo. Hii ndiyo maana ya mambo niliyowaambieni nilipokuwa bado pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa kunihusu mimi katika sheria za kidini za Kiyahudi na katika vitabu vya manabii.
Ibada tunayoadhimisha siku ya Ijumaa Kuu imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni liturujia ya neno. Kiini chake ni simulizi la mateso ya Yesu Kristo ambayo inamalizika kwa maombolezo kwa watu wote. Sehemu ya pili ni kuabudu wokovu kwa wote aliotundikwa msalabani kwa ajili yake. Na sehemu ya tatu ni ibada ya komunio takatifu. Msalaba ni chimbuko la huruma, upendo na msamaha pia, na ni mwaliko wa toba na upatanisho. Tafakari ya neno la Mungu pia. Siku ya Ijumaa Kuu ni siku ya kukaa kimya, kuzama ndani ya mioyo, tukitafakari pia mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ambacho kilituletea wokovu na tumaini. Atujalie sisi tuliozaliwa na hali ya kibinadamu kwa maumbile, vivyo hivyo pia tuzaliwe na hali ya kimungu kwa kutakaswa na neema zake. Siku hii ya Ijumaa Kuu kanisa haliadhimishi sadaka ya misa takatifu kwa sababu ni siku ambapo Yesu mwenyewe alijitoa sadaka msalabani. Hali kadhalika pia siku ya Jumamosi Kuu kanisa haliadhimishi sadaka ya misa takatifu, liko kimya likiawaza mateso na kifo cha Yesu Kristo akiwa msalabani. Wakati huo pia meza takatifu inakuwa tupu mpaka zitakapoanza sherehe za Pasaka baada ya mkesha mtakatifu au mkesha wa ufufuko. Hapo tena sherehe zitaendelea muda wa siku 50. Injili iliyoandikwa na Yohana 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 19 inasimulia Yuda kumsaliti Yesu kwa busu na hivyo pia kukamatwa na maaskari wakiwa na taa, mienge na silaha pia, akiwa katika bustani ya Mizeituni. Baada ya kukamatwa kwake, Yesu alipelekwa moja kwa moja kwa kuhani mkuu wa Kayafa, mkuu wa baraza la Wayahudi, chombo chenye mamlaka ya juu ya kidini. Hii imeandikwa katika kitabu cha Yohana 18 mstari wa 12 hadi ule wa 14.
Yuda, je, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Hatimaye baraza likaamuru apelekwe kwa gavana wa Kirumi Pontio Pilato, naye akaamuru apelekwe kwa mkuu wa mkoa wa Galilaya Herode Antipas, kwa vile Yesu alikuwa mwenyeji wa Nazareth. Na hii ni kwa vile Yesu alikuwa mwenyeji wa Nazareth katika Galilaya. Mahangaiko yote haya ni kwa sababu kila mamlaka haikuona hatia yoyote ile juu yake Yesu Kristo, lakini akahukumiwa hukumu isiyo haki na kufanyiwa dhihaka nyingi kwelikweli na kuteswa sana. Akapigwa mijeledi, akavikwa taji ya miba, akapigwa kwa mianzi, akatemewa mate, akabebeshwa misalaba mizito kwelikweli, akavuliwa nguo, akasulubiwa msalabani, akafa. Nchi ikatetemeka, jua likafifia, kukawa na giza juu ya nchi, pazia la hekalu likapasuka mara mbili vipande vipande.
Pema peponi.
Ilikuwa yapata saa 6 mchana, na giza likaivamia nchi yote kwa masaa 3 mpaka saa 9.
Pazia lililokuwa limetundikwa hekaluni likapasuka katikati.
Naye askari mmojawapo akamtoboa ubavu kwa mkuki, na mara tu ikatoka damu na maji, chemchem za sakramenti ambazo hadi leo zimekuwa zikisimuliwa na kuadhimishwa pia. Kristo akashtakiwa kwa makosa matatu ya kidini ambayo adhabu yake ilikuwa ni kifo. Kosa la kwanza ikiwa ni kulidhihaki hekalu la Yerusalemu, mahali pakatifu pa Mungu, ambapo wakuu wa makuhani pamoja na watu wa kabila la Yuda waliishi kwa kulitegemea kwa mahitaji yao kwa kupokea zaka na sadaka, akidai walivunje naye atalisimisha kwa siku tatu. Hii imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana 2 mstari wa 19. Lakini kosa lingine ambalo Yesu Kristo alituhumiwa nalo ni kujiita Masia. Eti naye hakuwa na sifa hizo. Eti naye hakuwa na sifa za Masia ambaye wao walikuwa wanamngojea, akiwa ni mtu anayedhania atakuwa shupavu na shujaa wa kivita, mwenye uwezo wa kuwatoa mikononi mwa utawala wa Kirumi. Hivyo walimuona Yesu Kristo kama ni mzushi tu, na adhabu yake ikawa ni kifo. Na kosa la tatu eti likawa ni kujiita mwana wa Mungu. Hili limeandikwa kwenye kitabu cha Yohana 5 mstari wa 16. Hivyo wakadai kwamba alikufuru. Makosa haya matatu yakamtia Yesu Kristo hatiani na hatimaye akasulubiwa na kuteswa kama ilivyoonekana. Kwa kuwa adhabu ya makosa yote matatu ikiwemo kukufuru ni kifo, kwani hakuna mtu anayeweza kujifananisha na Mungu. Mashtaka hayo yote yalikuwa ni ya uongo, kwani ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Hata akidai alishuhudia kifo chake anakiri wazi akisema, hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, yeye ni Masia, na hekalu ambalo alilivunja alilisimamisha kwa siku tatu, na ndilo mwili wake ulikokuwemo. Hii imeandikwa pia kwenye kitabu cha Yohana 2 mstari wa 21. Kwa makosa haya, kadiri ya sheria ya Kiyahudi ilivyokuwa, Yesu alistahili adhabu ya kifo. Lakini kwa kuwa Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Kirumi, hawakuruhusiwa kutoa adhabu ya kifo, na kwa sheria za Kirumi pia makosa ya kidini hayakuwa makosa ya kutoa hukumu ya kifo. Hivyo alilazimika kutunga makosa mengine ya uongo matatu ambayo ni ya kisiasa. Kosa la kwanza likawa ni kujiita na kujifanya mfalme, hivyo alikuwa ni kama anampinga Kaisari na kuchezea pia mamlaka ya serikali. Adhabu yake ikawa ni kifo. Kosa la pili likawa ni kukataza watu kulipa kodi, hivyo kupinga maendeleo ya kitaifa. Hilo pia likawa limemuingiza Yesu Kristo hatiani. Na kosa la tatu ikawa ni kuchochea migomo. Na ili kumshitaki Yesu kwa kosa la kuchochea mgomo, eti watu wa ukatae utawala wa Kirumi walisema Yesu anatoka Nazareth, mji wa Galilaya, ambao watu wake walijulikana kwa upinzani mkali, fujo na wana mapinduzi pia. Hivyo Yesu alikuwa na asili hii, ndio maana alikuja huku kuwafanya watu wawe kama yeye na kuleta migomo pia na vurugu pamoja na fujo.
Imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wezi. Mzuieni! Mzuieni!
Katika miji hiyo waliishi watu mchanganyiko na wapagani pia, watu kutoka mataifa mengine na Wayahudi. Yesu anaitwa Mnazareti, sio kuzaliwa, bali kwa sababu alikulia katika mji wa Nazareti. Yeye alizaliwa Bethlehem, katika mji wa Daudi, ili kudhihirisha hilo kuwa anatoka katika ukoo wa Daudi. Kwa makosa yote haya Yesu hakuwa na hatia, maana hata yeye pia alilipa kodi alipomwambia Petro aende ziwani na samaki wa kwanza atakayemshika achukue humo shekeli akalipe kodi kwa ajili yake na yeye pia. Hata walipomuuliza swali kama ni halali kutoa kodi au la, jibu lake Yesu Kristo lilikuwa wazi: ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu fanyeni hivyo apewe Mungu.
Mwalimu, tunajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu awaye yeyote, bali hufundisha njia ya Mungu. Tuambie, je, ni halali kwetu kumlipa Kaisari kodi au sio?
Jihadhari bwana, anajaribu kukutega.
Nionyesheni sarafu. Ni sura na chapa ya nani iliyo kwenye sarafu hii?
Kaisari!
Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu.
Jibu lako ni nini katika hilo?
Hata Yuda alishuhudia pia, alisema, nimekosa nilipoisaliti damu isiyo na kosa. Akarudisha vipande 30 vya pesa kwa wakuu wa makuhani. Pilato naye akasema, mimi sioni kosa la mtu huyu. Kwa uoga akamtoa Yesu ateswe akisema, mimi sina hatia juu ya kifo cha mtu huyu. Kitabu cha Yohana kiliandika hili, Yohana 18 mstari wa 38. Kumbe ni dhambi zetu ndizo zilizomsulubisha na zinaendelea kumsulubisha Yesu. Hatuna budi kutazama msalaba kwa moyo wa toba na majuto kwelikweli, kuomba msamaha na kuanza maisha mapya ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Katika simulizi la mateso ya Yesu Kristo, Baraba anaachiwa huru na Yesu anasulubiwa. Huku kuachiwa huru kwa Baraba kuna maana kubwa kwelikweli. Baraba alikuwa ni mdhambi. Kuachiwa kwake huru ili Yesu auawe kuliidhinisha kuwa kifo cha Yesu Kristo kinaweka huru wale wote walio katika vifungo vya dhambi na wale ambao hawakuamini kuhusu Kristo. Mtakatifu Yohana Paulo amesema, msalaba sio ishara ya kifo pekee, bali uzima, sio jambo la kutuvunja mioyo, bali matumaini, sio ishara ya kushindwa, bali ya ushindi. Nasi hatuna shaka yoyote ile kuinama, kupiga magoti na kuubusu msalaba ambao juu yake umetundikwa wokovu wetu, yani Yesu Kristo. Na hii ndo makala fupi ya leo ikielezea kwa nini Ijumaa Kuu na yapi yaliileta siku hii mbele zetu. Na tuendelee kutafakari upendo mkuu wa Yesu Kristo na ukombozi pia aliuonesha Bwana wetu na mateso aliyopitia msalabani yazidi kutukumbusha ndani yetu ili tuzidi kumrudia yeye. Nawatakia Ijumaa Kuu njema. Makala hii imeandaliwa na Angel. Mimi ni Rahul.
ST Bongo, nyumbani kwanza.